Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Miguu inaweza kubeba baraka au laana inapokanyaga kwenye ardhi yoyote ile, ila miguu ya Fiston Mayele ilibeba baraka na utukufu. Wananchi walisimama na Fiston Mayele hata kama alikosea. Baraka iliyoje! Mayele hakuanza jana kutoa kauli tata, ila kwa sababu miguu yake ilibeba utukufu na baraka zisizo za kipimo kwenye mioyo ya kila shabiki wa Yanga, ilionekana ni sawa tu. Kila kitu alichokigusa kilionekana dhahabu, hata kauli zake tata zilionekana za maana sana. Ni ngumu kumtenganisha Mayele na mitandao ya kijamii, ni kama amapiano na South Africa. Aliwahi kuisema vibaya Mamelodi Sundowns eti walimcheleweshia visa yake na kupelekea kuikosa mechi ya CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns. Inafikirisha. Kauli yake dhidi ya Azam kuwa wanakamia kila wanapokutana na Yanga ilikuwa kauli isiyo ya kiungwana kama mchezaji professional, lakini mashabiki wa rangi ya njano walimlaki na kumpongeza wakiamini ni kauli ya kishujaa. Ni chanzo cha vita vya asili baina ya Fiston Mayele dhidi ya Zaka Zakazi. Binafsi nilimuelewa zaidi Zaka Zakazi. Mashabiki wa njano waliendekeza upendo, lakini leo hii upendo wao wenyewe ndio unawatafuna. Ni ule upendo uliopelekea upofu dhidi ya kauli tata za Fiston Mayele na kuzipigia kelele mitandaoni kuwa yupo sawa. Leo hii kauli zile zile zimewabadilikia na kuwa chukizo. Unaikumbuka hadithi ya Mrisho Ngassa kwenye ubora wake? Aliondoka Jangwani, lakini kila aliporudi mashabiki wa njano walizidi kutukuza kipaji chake kwa sababu hakuthubutu kusema Yanga vibaya. Binafsi sistaajabu kauli ya Mayele dhidi ya viongozi wa Yanga, ni mwendelezo tu wa matukio ambayo mwanzo tulichagua kuyafumbia macho. Mara nyingi upendo hugeukia chuki. Upendo wa mashabiki wa njano kwa Fiston Mayele usiufanye uwe upendo wa upepo na upendo wa kugeukia kuwa chuki dhidi yake.
Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Kuna kipindi nilihamia timu nyingine kutoka Yanga, nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe, kufunga kukawa shida. Nikasema ndio nimeisha au, lakini sikuwaza majini kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga, Azam, kufunga ni ngumu. Wanaenda timu mashabiki wapo 30, mpinzani haogopi chochote. Uwezo wako ndio watakiwa uwaonyeshe. Sasa umeondoka katika timu, umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja umetupiwa jini. Basi Feitoto angekuwa chizi majini ya kusafiri na majini ya hapa hapa yanamuona. Aha, timu kubwa kuliko mtu yeyote. Hii ni story fupi. Wachezaji, kuna maisha baada ya soka. Tuishi vizuri na shule tulizopita. Kesho tutasomesha watoto wetu kwa ada ndogo.